Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Carolina Mogore nikisaidiwa na waelekezi wangu ambaye ni Florence Simio na Faith Celine Ekoto. Karibu. Kenya imeanzisha mpango mkubwa wa afya ya mama na watoto wachanga uitwao Maternal and Newborn Health Initiative, lengo likiwa ni kukabiliana na kuongezeka kwa kiwango cha vifo vya kina mama wakati wa kujifungua na vifo vya watoto wachanga nchini. Mwandishi wetu Felix Shako anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Katika hatua ya ujasiri ya kupunguza viwango vya vifo vya kina mama na watoto wachanga nchini Kenya, shirika la AMREF likiungana na Wizara ya Afya limezindua mpango wa afya ya mama wajawazito na watoto wachanga. Wakati wa uzinduzi huo, Fidelina Ndunge, afisa wa afya ya umma, aligusia kuwa baadhi ya sababu za vifo vitokanavyo na uzazi ni kupoteza damu wakati wa kujifungua.
80% of newborn deaths result from three preventable conditions. That is prematurity. When a baby is born premature, their breathing system, their nervous system is not able to, or they'll have challenges in sustaining that life. Birth asphyxia comes from management of the mother.
Aliongeza kuwa mafunzo kwa wahudumu wa afya katika hospitali za rufaa za kaunti na ujenzi wa vitengo vya huduma za watoto itakuwa moja ya mikakati itakayotekelezwa ili kupunguza viwango vya vifo.
Training of healthcare workers is key, and for both maternal and newborn we have training modules for that. So we have the essential newborn care, which should be for all newborns born, and then comprehensive newborn care, which is now for the sick and the small babies.
Kipkoech Rotich wa Elgeyo Marakwet alielezea matumaini katika mpango huo nchini Kenya na kushukuru shirika la AMREF kwa uongozi bora na kuhimiza mfumo wa huduma za afya kutumia teknolojia katika kutoa huduma kwa umma.
I would request that we look for a way on how we can analyze whatever data that we have. Though I am a great opponent of us having a very good system and health management system, I think the new authority that has come, would really want to advocate for a system which has AI capabilities. We need to be analyzing all the data that we have so that we will be doing targeted interventions.
Mpango huu unalenga kuboresha mifumo ya huduma za afya katika kaunti na kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga ambavyo vimekuwa vikiongezeka kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni nchini Kenya. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.